Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa huko nchini Lagos, Nigeria.
Lagos.
So unaona madada wengi, tumemwona Hamisa kipindi huko kule au hadi sasa hivi yuko kule, Anatusanua kila siku jumbe tofauti tofauti.
Bado yuko kule mpaka sasa hivi. Kinachoendelea.
Nadhani watu wakiwa kule wanapata muda mwingi sana wa kuwaza, kufikiria na kuandika caption ambazo kidogo anaamua kubadilisha.
Kweli kabisa.
Unajua ukiwa nchi za watu kidogo akili inatulia.
Ana share. Inatulia kwa sababu unajua huku ni mambo ni mengi, lakini kule ukija vitu vinapungua sababu kule sio nyumbani na unakuwa unajua ukiwa ugenini una mipaka ya kufanya vitu fulani.
Huku mambo mengi. Uko kule kwa sababu maalum. Yeah.
Yaani unasema sasa hapa ninaweza kufanya hivi, kumbe huku kisheria hauruhusiwi. Kwa inabidi nifuate sheria, nitulie kwanza, niwe mpole. Kwa unakuwa unafanya vitu ambavyo unakuta upo tu ndani kwamba nahitajika kuna kubwa sana ya kuchat, ndio maana ya kuandika jumbe tofauti tofauti, ya kushare na mashabiki zako.
Kwa unapata time kubwa ya kutusanua mashabiki.
Ndio maana hata nani Hamisa kipindi po Uturuki alikuwa anafanya kitu kama kile, mara nyingi sana alikuwa anaposti nini, amerudi tena ameenda Kenya, nani Lagos huko Nigeria, bado anafanya yale yale, yani yupo karibu na mashabiki zake.
Kwa sasa Uturuki alikuwa anapata muda kweli wa kuandika jumbe na anatusanua, lakini mwisho wa siku watu wakasema kwamba alikuwa ameenda kuongeza Mauouo.
Ameenda kufanya surgery.
Sasa kwa wao kumbe alikuwa anafanya yani huyu yupo kwenye operation lakini bado anazidi kuandika jumbe tofauti.
Lakini tukimwangalia sijui anafanya si anaugulia, lakini bado si ni watu tu ndugu yangu, ameamua tu kumzushia kwamba mdada watu wameenda kufanyiwa surgery, sijui ya dunia ni mengi sana ndugu yangu.
Hatujui bwana. Unaweza kushangaa Tanasha Donna Oketch labda akitoka Lagos Nigeria akaenda zake labda hata Uturuki kwenda kula bata kidogo.
Yeah.
Tayari.
Ni nguvu ya pesa tu yani, ni nafasi yako.
Tayari unaweza kushangaa ameambiwa ni ameenda kuongeza wowowo.
Nenda akwambia ni nenda likizo ya nenda kidogo mwaka mpya nikasherekini kwa sehemu fulani. Shangaa nenda kule mtoto wa watu anakuja naye watu, Tanasha nikafanye hiki na hiki.
Wowowo.
Lakini bana Amuga Hamisa si wameshauriana.
Mwiga rafiki yake Hamisa.
Watu ni mambo hao, tuna mambo ndugu yangu ya moto sana.
Ya acha. Kiafuatilia ya watu.
Utaishia njiani.
Acha kabisa. Bwana, Tanasha Donna Oketch kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti picha yake kwenye akaunti yake ya Instagram, na hizi picha ambazo sasa hivi Tanasha anaonekana anazipenda mno ni zile ambazo
Ilikuwa ni white party.
ilikuwa ni ile kwenye white party au sio?
Yeah, kabisa.
Alikuwa amevaa kwenye white party yake. So akaja akaandika kwamba always trust your instincts, their message from your soul. Akiwa na maana ya kwamba siku zote amini katika sirika yako.
Sirika yako.
Silika yako, na kuna ujumbe ambao unatoka katika nafsi yako.
Nafsi yako.
Hapa cha msingi Tanasha Donna Oketch kitu ambacho anakisisitiza ni kwamba unatakiwa ujiamini mwenyewe.
Mwenyewe.
Amini katika mawazo yako binafsi ambayo unafikiria wewe.
Mawazo yako unayofikiria. Kwamba mimi nafikiria nifanye kitu fulani.
Unajua?
Yaamini kwanza yale yani kile ulicholetewa wewe ufikirie ndio kinatoka kwenye nafsi yako.
Kuna mtu mmoja anasemaje kwamba siku zote mtu kila ambacho nakiwaza ndio kitu ambacho utakuja ukifanye.
Okay.
Akasema kwamba kuna jamaa alikuwa yeye bwana ana ndoto sana za kuja kununua gari.
Okay.
Toka yuko mtoto mdogo anaishi na ndoto ya kuja kununua gari, kuja kumiliki ndinga.
Anaishi nalo hilo swala. Ya kuja kumiliki ndinga. Okay?
Sasa alipokuwa bwana akabahatika kujenga kwake, akaweka fensi, lakini ile fensi hakuweka geti la kupita gari, akaweka tu geti la kwake kupita kwa miguu.
Ikawa ni dogo la kupita kwa baskeli.
Sasa siku moja anasema katika kutembea tembea kwake akamsikia mtu anasemaje, unatakiwa uamini katika ndoto zako. Yaani hata kama huna kwa wakati huo, amini kwamba kesho utapata.
Napata.
Jiamini. Jamaa kumbe natakiwa bwana nijiamini. Yaani mimi ndoto yangu ni kununua gari.
Kununua ndinga.
Akaenda akabomoa lile geti la kupita kwa miguu mwenyewe na baskeli yake, akaweka geti la gari.
Okay?
Japokuwa
Yaani hata dalili ya kununua hana, na pesa hana, na gari unaambiwa kidogo yani kuanzia milioni 10 na kitu, alafu wewe wakati huo una 15,000 mfukoni, unafanyeje sasa?
hana hata pesa hana. Lakini akaweka geti la kupita gari.
La gari.
Kwa anajiamini.
Kwa anaishi katika ndoto zake
Amini katika kile kitu ambacho unakiamini.
kwa sababu kile kinatoka katika nafsi yako.
Kwa sababu kile kinatoka katika nafsi yako.
Kweli.
So baada ya Tanasha kuandika hivyo akaja akaweka hapa hashtag don, hashtag reason, hashtag blessings. Unaona?
Okay.
Naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja wakamsupport hapa.
Kwa msapoti.
Naona hapa huyu hapa ameweka hello.
Tanasha Donna Oketch akaja akaweka bomu alafu akaweka Lagos Nigeria.
Lagos Nigeria.
Manake bomu, kulipua bomu, labda ameenda kulipua mabomu kule, labda ameenda kutoa nyimbo sasa.
Yupo Lagos. Analipua labda kule anaenda au kuna ngoma labda anataka kwenda kulipuka kule, huenda anataka kuna kitu kuna kipande anaenda kumalizia na mshikaji kule huenda.
Naona hapa Father DMW anasema kwamba we are outside in Lagos, stop praying. Unaona hapa, naona Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba nigga you are fool. Mwingine anasema kwamba fine girl, kuna sasa kwamba oh mail me already. Kuna sasa kwamba mrembo wetu huyo. Kuna sasa kwamba najua sahihi una regret mbona uliachana na Chibu. Hey.
Watu ni hatari.
Watu ni hatari bwana.
Yaani mtoto anaamua kuvaa asubuhi asubuhi kwamba najua sasa hivi unajutia kwa nini uliachana na Simba.
Una regret. Mwingine anasema kwamba yes, kwa sasa kwamba I know that is right. Kwa sasa kwamba Don I love you. Kwa sasa kwamba enda uombe msamaha kwa Diamond Baba Nasibo. Hapa naona Wakenya wamemvaa kweli kweli.
Ni hatari sana.
Tutasogezea hiyo.
Watu wanaamua tu kuchomekea vitu.
Mwingine anasema kwamba just to pray. Kwa sasa kwamba happy birthday Tanasha Donna Oketch. Hapa anasema kwamba umezurura ndugu.
Ameingia wapi huyu?
Sasa kwamba Insta imebwaya sasa nitafanyaje mimi? Alafu chaja yangu sioni, nachanganyikiwa. Ndio maana naamua tu kumtakia happy birthday. Kweli umechanganyikiwa.
Kweli watu wamevurugwa.
Mwingine sasa kwamba looking genius. Kwa sasa kwamba kabisa, yani well said. Kwa sasa kwamba what's happening in Nigeria? Tanasha and Hamisa, Elizabeth Michael was in Nigeria too. Ni kwamba nini kinaendelea jamani Nigeria?
Na kinaendelea Nigeria. Elizabeth Michael naye Nigeria amesharudi yeye.
Alikuwa Nigeria. Amesharudi yeye. Sasa kwamba I was almost asking too. Kwa sasa kwamba Elizabeth was there for a movie shoot. Hamisa were there for Fashion Week event which happened on Saturday. Anasema kwamba I'm just so sure and Tanasha is there to do a collaboration with Nigerian artist. More info soon. Hope I was of kwamba hope I was of help.
Okay.
Huyu hapa lakini amejaribu kuelezea tu kwamba kila mmoja alikuwa ameenda kwa issue yake.
Kuelezea kwamba kila mtu alikuwa ameenda kwa issue gani.
Elizabeth Michael for movie shoot.
Okay.
Naona hapa Hamisa Mobetto for Fashion Week event, lakini Tanasha Donna Oketch na nahisi kwamba ameenda kule kwa ajili ya kufanya collaboration na wasanii tofauti tofauti.
Ile Fashion Week anahisi ya kurekodi ngoma na wasanii.
Naona hapa huyu mwingine anasema kwamba look alike, kuna sasa kwamba girl with a smart mind. Kwa sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you so much my sister. Kwa sasa kwamba seen your occasion, keep moving baby girl. Mwingine anasema kwamba I trust you Donna. Kwa sasa kwamba nasemaje, hujachelewa. Naona matangazo, watu wanatangaza bwana. Tanzania sijui.
Biashara sisi unajua ndugu yangu msimu wenyewe.
Kwa sasa kwamba you are looking so good though. Kwa sasa kwamba frame beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba sweetheart. Kwa sasa kwamba baby Tanasha Donna Oketch. Kwa sasa kwamba well said. Kwa sasa kwamba Kenya ni real girl. Kwa sasa kwamba Tanasha baby. Kwa sasa kwamba Donna Oketch. Kwa sasa kwamba haya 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 wale wa mabudeli mazuri na vijora.
Matangazo.
Naona matangazo.
Tangaza biashara.
Sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, mbona naona kama umenyesha, eh? Umenyeshewa jamani, inakuwaje hapo? Aliye vazi lake kama
Ile vazi lake kama vile amelowana na mvua. Amepigwa na mvua ya kutosha.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.